Ukitaka kujua tabia za vijana, hata research yako haitakuwa ngumu. Wewe tembelea tu mitandao ya kijamii, utapata tabia zote za vijana, sababu hata matendo ya ajabu yasiyofaa hata mbele za Mungu, mbele ya jamii, yote yanaonyeshwa kule. Unamuona yule mtu ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii kule, ndo huyo mtu ambaye tunaishi naye huku mtaani. Akili inaweza kuhalalisha kila kitu, hata kama ni kibaya. Wamekuwa waraibu wa kutafuta mafanikio. Wanafikia katikati humu wanakutana na maumivu na dhahama, dharau, wanakutana na aibu na vitu kama hivyo. Sisi vijana tunapambana, vijana tunatafuta. Lakini kuna vijana ambao wanatufelisha wachache ambao wapo mtu kujitangaza na tabia mbaya kwa sababu anatafuta mafanikio. Na namuona Mama Gwajima waziri anafanya vizuri sana.
Na hapa msaikolojia bila kupepesa macho, kuna vijana wengi wa kiume wameamua kuondoka katika hali ya uhalisia wao kwa kutafuta mteremko au mserereko wa kimaisha.
Mafanikio hayaji hivyo, mafanikio ni process. Ujue hakuna anayezaliwa na tabia, wewe ujue. Wamezitoa wapi? Huyu mtu anakutana na hizi tabia huku huku. Kwa hiyo shida jamii yote ishaoza. Inabidi tuanze kujirekebisha kuanzia huku, hawa wakubwa tushuke mpaka chini ili tuwasaidie hawa watakaozaliwa ili wakute dunia iko safi.